Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake ni shafaa. Lakini hii mti wa shajaratul isra ambayo Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anaitumia ni mti ambao una maajabu makubwa sana, na ndio maana katika huo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameimwambia Nabii Allah Musa aandike maneno 19: fayukhin fatikhin qayumin qadirin shalyukhin shalikhin narin badukhin nurun sadiqin arshin shadyukhin shalikhin damuhin sa'i, ambayo ilikuwa katika lugha ya Kiarameni. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa andike maneno haya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia yeyote ambaye anayetaka kumuomba Mwenyezi Mungu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia haya majina. Haya majina yana shauku kubwa sana. Ndio maana Musa kila alipokuwa akiomba dua anamwambia Allahumma inni as'aluka bibarakati hadhihi al-asma alladhi kanat ala asa Musa, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majina matukufu ambao iliyokuwa katika huu mji, katika hii mti ya Nabii Allah Musa. Jambo la kwanza, fanfalaka biha al-bahr, huyo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa hayo majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipasua bahari, hata masha alaihi, mpaka Musa na watu ambao waliookoa kwa Firaun wakawa wamepitia.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
والله الرؤوف الرحيم. ثم نصلي ونسلم على أشرف الأنبياء سيدنا محمد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال منتقم، فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدالوه في علم ولا كرم، ومن تكن برسول الله نصرته وإن تلقاه أسد في أعدائها تجم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Uislamu, jambo la kwanza tunaanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa neema na bahati kubwa sana ya mimi na nyinyi kukutana hapa. Lakini tunataka rehema na amani zimwendee Sayyidina Muhammad ibn Abdullah pamoja na ali zake na masahaba na wale wote ambao wanaofuata maamrisho yake Allah na nyayo na sunna ya Bwana Mtume. Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'alna fakati fi din, ametujalia tayari tupo katika dini. Alislam au amrillah, Uislamu ni kufuata maamrisho yake Allah, arla tariki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kufuata nyayo na sunna na desturi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika washairi baada ya kuwa ameiona ukweli ya dini ya Uislamu, alikuwa mshairi mmoja anaitwa Salman Aish. Huyo Salman Aish alikuwa ni mshairi mmoja wa Kihindi. Alipokuwa ameiona jitihada na nuru ya Uislamu, alisema Allah bana makhluq hai, hudhar ki nabi jota hai, din al-Islam sene hi hota hai, kwamba Mwenyezi Mungu bana makhluq hai, amewaumba binadamu, hudhar ki nabi jota hai, akamtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu, din al-Islam, hii dini ya Uislamu sene hi hota hai. Hakuna dini nyingine hapa duniani tofauti na dini ya Kiislamu. Mwingine naye Bernard Shaw, huyo alikuwa ni mmoja katika washairi wakubwa sana wa Kifaransa. Baada ya kuiona ukweli katika Uislamu anasema j'ai cherché un modèle de vivre dans ce monde, je l'ai trouvé dans le prophète appelé Arabi Muhammad. Nimetafuta mwenendo na jinsi gani na mfumo gani ambao nitakaoishi katika maisha, nimepata mfumo huo na mwenendo huo katika mtume wa Kiarabu ambaye anaitwa Muhammad. Alafu mwanzo na mwisho alikuwa anamsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali na katika jitihada mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ameiteremsha Qur'ani kwa Sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka mimi na wewe tuende kama minyama. Mwenyezi Mungu aliziweka hukumu, zile haki ambazo mimi na wewe tukizifuata, basi bila shaka tutakuwa miongoni mwa watu ambao watakaopata faida. Lakini tukiacha yale aliyotuamrisha Allah, siku ya Kiyama tutalia tukasema, halafitu alaina min almai au mimma razakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Au tutakuwa miongoni mwa watu ambao amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya. Lakini ikiwa kama tutafanya matendo yaliyokuwa mazuri, tukafanya yale ambayo yanayompendeza Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku anatuambia kulu washrabu hani'an bima aslamtum fil ayyamil khair. Kwa hiyo mimi na wewe tukitengeneza mfumo kamili wa maisha, tukatengeneza Ambao Mwenyezi Mungu ametuamrisha, bila shaka tutakuwa miongoni mwa watu ambao wanaopata faida kubwa sana, na tutakuwa siku miongoni mwa siku tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambao tulikuwa tukiyasikia, tutakuwa tunapata furaha. Lakini kama tutaacha yale ambao Mwenyezi Mungu ametuamrisha, iko siku ya shibu wildana shiba, mtu atazeka kabla ya muda wake. Utamuona tu paragumu inapigwa, mtu anaota mvi, mtu alikuwa anataka kujifungua, alikuwa na mimba mwezi mmoja, anajifungua mtoto anakuwa. Ni siku gani? Ni siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha Israfil apige baragumu katika hii dunia. Wasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa wa yazaruha safsafa. Mwenyezi Mungu anaambia wewe, akikuuliza kuhusu milima, kuhusu nini, waambie faqul yansifuha rabbi nasfa. Kila kitu Mwenyezi Mungu atakiondoa, hakuna hata gorofa. Utakuwa uko hapa unaona Amerika, utakuwa uko hapa fa wayadharuha safsafa. Mwenyezi Mungu ataitandika ardhi, hakutakuwa mahala pa mdidimiko wala pa mwinuko. Lakini Mwenyezi Mungu atawaita binadamu wote, atasema ya dunia, ewe dunia, aina ashjaruk, miti yenu iko wapi? Aina hajaruk, aina alghusur, wa aina banau almuluk walmuluk, aina alladhina ashu fi khairi wa abadu khairi. Hakuna mtu yeyote atakayemjibia Allah. Mwenyezi Mungu anasema lillahi alwahid alqahar. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka mfumo kamili wa dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu ameziweka pia sharti, na Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo aliyaweka katika Qur'an. Mambo hayo mimi na wewe tukiyazingatia, tutakuwa miongoni mwa watu ambao wanaopata kheri na faida kubwa. Lakini tukiacha yale ambayo atakayotuamrisha Allah, tutakuwa miongoni mwa watu ambao siku ya Kiyama tunatizamana, huwe anamtizama mwenzake, huwe anamtizama mwenzake, anamuuliza man ba'athana min marqadina, nani ametufufua katika makaburi yetu? Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Haya ndiyo yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituahidi sisi na mitume wameyasadikisha. Mwenyezi Mungu alituahidi mambo mengi na mitume waliyasadikisha mambo mengi. Tukifuata hayo tutakuwa miongoni mwa watu ambao tuliopata faida kubwa sana. Lakini miongoni mwetu hapa kila mtu yuko na matatizo mbalimbali, kila mtu yupo na maradhi mbalimbali, kila mtu ana maradhi mbalimbali. Familia yake, wenda kaka yake akawa ni mgonjwa, wenda dada yake akawa ni mgonjwa, wenda mtu yeyote katika familia akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaumwa miaka mingi. Wenda mama yako anaumwa miaka 5 na unalalama kwa mama yako kuumwa miaka 5, unasema mama yangu ameumwa miaka 5 bwana, miaka 5 mingi mama yangu ameumwa. Mtizame Nabii Allah Ayub alayhi salatu wasalam, aliumwa miaka 13. Watu wanamwambia ya Ayub, ewe Ayub, alam tudhlim dhanban kabira, wewe hujafanya dhambi kubwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akuacha kiasi hiki. Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Ayub aliwatizama akalia sana, akamwambia ya Rabbi inni masani dhurru wa anta arhamur rahimin. Aufahamu uzito wako. Kuna watu ambao wametengwa, wamefukuzwa na familia yao, watu wamefukuzwa, wamekimbia kutoka katika miji yao wakaja katika miji mingine, lakini wanasema wenda ningebaki katika mji wangu ningekuwa na amani na salama. Wewe kukimbia katika mji wako au kuhama katika mji wako kuja katika mji mwingine, wenda ulikuwa unaupenda mji wako. Ni pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alimwambia toka Maka kwenda Madina. Mtume alikuwa anaupenda mji wa Maka. Baada ya kuutizama mji wa Maka, Mtume alisema ya Maka, ya Maka, inni alam annaki afdalu bikafir alam, hakika mimi Allah nafahamu ya kuwa wewe Maka ni mmoja katika miji mikubwa, mmoja katika miji mitukufu. Laula makhrajuni, wallahi kama Mwenyezi Mungu asingenitoa katika huu mji, mimi nisingetoka katika huu mji. Mwenyezi Mungu anamtizama mtume wake analia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama khitab jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analia. Mwenyezi Mungu anaambia wewe Muhammad, la uqsimu bihadha albalad, wewe si mkimbizi katika huu mji, wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Kwa hiyo matatizo yakikukuta, wenda ukafanyiwa fitna na ndugu zako. Mtizame Nabii Allah Yusuf. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaambia bwana Mtume, kadhalika nakusu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka warattarnahu tartila. Hivi ndivyo mimi Allah nakuhadisia wewe historia ya mitume waliotangulia. Lengo na maksad ni nini? Ni wewe, mimi na wewe tupate imara, tupate nguvu, tuwe na imani kwamba yale yanayotukuta. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaambia bwana Mtume, faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. So Muhammad, relate to them the story of the Prophet, Perhaps they may reflect. Hii historia ya mitume Mwenyezi Mungu ameiweka katika fikra zetu, katika maisha yetu, katika Qur'ani. Ma kana hadithan yuftara, sio historia ya kubuni tu. Matatizo ikikukuta wewe jua kuna watu ambao walipatwa na matatizo zaidi yako. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa aliyaweka matatizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka pia njia. Anamwambia Bwana Mtume, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, ikiwa kama watu watakuuliza kuhusu mimi, watakuuliza kuhusu kuniomba mimi, watakuuliza kuhusu mambo yangu mimi, jinsi gani watakuja kwangu. Mwenyezi Mungu hajamwambia Bwana Mtume waambie mimi nipo karibu nao, alisema fa inni qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja mwenyewe kutuhakikishia kwamba yeye yupo karibu na sisi. Lengo na nini na maksadi ni mimi na wewe tumuombe. Ikiwa kama tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatujibia dua zetu, lakini sharti la kujibiwa dua ni mbili. Sharti la kwanza, falyastajibu li, tumuitikie kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyuminu bihi, na tuamini yale ambayo tunayoomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mambo mengi sana katika karne zilizokuwa tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Baada ya kumpa Musa alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika ya Firauni amechupa mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza tayari kuwaonyesha binadamu jinsi gani watapata shafaa katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Wewe Musa, niambie mkononi mwako wewe una nini? Musa anamwambia Mungu, hii asaya, hapa mkononi mwangu na mti tu. Huu mti unanisaidia mimi kupiga majani, unanisaidia mimi kuogoza nyama zangu, inanisaidia mimi katika kuegemea, inanisaidia katika mambo mbalimbali. Lakini katika hii mti, sikiliza, Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, katika huu mti fiha maaribun ukhra, katika huu mti kuna maarifa yangu ambayo ni maarifa yangu binafsi. Maarifa gani ambayo ilikuwa na Musa ambayo ni maarifa ya binafsi? Ni maarifa ambayo kipindi Musa alikuwa katika familia ya Firauna alayhi lana, Musa alikuwa anafunzwa uchawi, na akamwambia Mwenyezi Mungu, katika hii fimbo yangu kuna maarifa ambayo ninaijua. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, tupa huo mti. Baada ya kutupa mti, iligeuka nyoka na ikafanya mambo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, katika tafasiri ya ulama, mti huo unaitwa Shajaratul Azran. Huu mti wa Shajaratul Azran ni mti ambao umefanya maajabu makubwa sana, hasa katika hii maisha, hasa katika karne hizi, kwa sababu katika kuifanya ya kazi huu mti wa Shajaratul Azran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallama njia ambayo ataitumia katika kuyaweka mambo sawa. Alimwambia watu walikuwa wanaumwa, watu walikuwa na mambo mbalimbali, anamwambia Mwenyezi Mungu, tutafanya nini ili tuwe katika hali iliyokuwa nzuri? Mwenyezi Mungu akamteremshia sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas, vitu ambavyo mnavyokunywa, maji unayokunywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake ni shafa. Lakini hii mti wa Shajaratul Azran ambayo Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alikuwa anaitumia ni mti ambao una maajabu makubwa sana, na ndio maana katika huo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameimwambia Nabii Allah Musa aandike maneno 19: fayukhin fadikhin qayumin qadirin shalyukhin shalikhin narin badukhin nurun sadiqin arshin shalyukhin shalikhin damuhin sa'i, ambayo ilikuwa katika lugha ya Kiarameni. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa aandike maneno haya? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia yeyote ambaye anayetaka kumwomba Mwenyezi Mungu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia haya majina. Haya majina yana shirki kubwa sana. Ndio maana Musa kila alipokuwa akiomba dua anamwambia Allahumma inni as'aluka bibarakati hadhihi al-asma alladhi kanat ala asa Musa, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya majina matukufu ambayo iliyokuwa katika huu mji, katika hii mti ya Nabii Allah Musa. Jambo la kwanza, fanfalaka biha al-bahr, huyo mti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa hayo majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipasua bahari, hata masha alaihi, mpaka Musa na watu ambao waliookoa kwa Firaun wakawa wameipitia.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.